Waliibuka na ushindi mnono wa goli 3-1 dhidi ya Al Ahli Tripoli katika dimba la Benjamin William Mkapa. Sasa leo wanafanya mazoezi kwa ajili ya kurejesha mwili sawa, kwa ajili ya kufanya utimamu wa mwili kurejea ili waweze kwenda kukabiliana na Azam FC katika dimba la New Amaan Complex pale Zanzibar. Ni mchezo wa ligi kuu Tanzania Bara NBC, mechi ambayo itaamua Simba Sports Club kuvuna alama tatu au ni Azam kuvuna alama tatu. Lakini lengo la kwanza kwa kikosi cha Simba Sports Club ni kwamba wanahitaji kuvuna alama tatu muhimu, alama ambazo zitawafanya waweze kukaa katika mazingira mazuri zaidi ya kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania Bara. Simba Sports Club tunavyozungumza hivi sasa wapo katika hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika baada ya kuichapa Al Ahli Tripoli ya pale Libya bao 3-1. Sasa mchezo huu dhidi ya Azam FC hautakuwa mchezo rahisi kwa sababu kama tunavyojua kwamba zinapokutana Simba na Azam mechi inakuwa very tough, very tough, tough kweli kweli. Kwa hiyo basi ni mazoezi ambayo yatatoa hatma kwa Simba kuvuna alama tatu ama kwa Simba kupoteza mchezo au kutoa sare. Lakini yote kwa yote, kwa namna ambavyo benchi la ufundi linaandaa timu hapa na namna ambavyo wachezaji wameandaliwa, basi ni sina shaka kwamba Simba sasa wanakwenda kupata ushindi kwenye mchezo wao dhidi ya Azam FC.
Ambayo yanaendelea hapa yakiongozwa na kocha wa viungo, lakini anaonekana kwa uzuri kabisa Fadlu Davids, kocha mkuu wa timu ya Simba ambaye mchezo wa mwisho akiwa kama kocha mkuu aliongoza Simba kufuzu katika hatua ya makundi kwenye kombe la shirikisho barani Afrika kwa kumfunga Al Ahli Tripoli ya Libya magoli 3-1. Hao ni nyota wa Simba, mpenzi mtazamaji, kama unavyoweza kuwashuhudia hapo kwa uzuri kabisa, anaonekana Debora Fernandes akiwa ameweka kiereni fulani hivi kama ilivyokuwa taratibu kwa wachezaji katika kujitofautisha. Lakini kitu ambacho pengine mtazamaji unajiuliza ama umekuwa ukijiuliza ni hivi vifaa ambavyo wachezaji wanakuwa wanavaa vya rangi nyeusi. Hivi ni vifaa maalum ambavyo wanafungwa kifaa kama GPS ambacho kinakuwa kinasaidia katika benchi la ufundi kufahamu mchezaji yupi amekimbia umbali gani, amefanya mikimbio ile ya uwanjani, lakini ametumia nguvu kiasi gani. Ni vifaa maalum ambavyo katika sehemu ya juu ya mgongo kinawekwa hicho kifaa maalum. Ni vifaa ambavyo mara nyingi vinatokea nchini Ugiriki. Basi wachezaji wa Simba Sports Club, Kibu Denis Kibulenga anaonekana kwa uzuri kabisa, Mukwala anaonekana kwa uzuri pia, nyota wa Simba hao.
Ya ni mazoezi ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club kutokea hapa Bunju, ambapo wanajiandaa na mchezo unaofuata dhidi ya Azam FC pale New Amaan Complex Zanzibar.
Nyama.
Simba Sports Club mchezo wao wa mwisho waliibuka na ushindi mnono wa goli 3-1 dhidi ya Al Ahli Tripoli katika dimba la Benjamin William Mkapa. Sasa leo wanafanya mazoezi kwa ajili ya kurejesha mwili sawa, kwa ajili ya kufanya utimamu wa mwili kurejea ili waweze kwenda kukabiliana na Azam FC katika dimba la New Amaan Complex pale Zanzibar. Ni mchezo wa ligi kuu Tanzania Bara NBC, mechi ambayo itaamua Simba Sports Club kuvuna alama tatu au ni Azam kuvuna alama tatu. Lakini lengo la kwanza kwa kikosi cha Simba Sports Club ni kwamba Wanahitaji kuvuna alama tatu muhimu, alama ambazo zitawafanya waweze kukaa katika mazingira mazuri zaidi ya kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania bara. Simba Sports Club tunavyozungumza hivi sasa wapo katika hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika baada ya kuichapa Al Ahli Tripoli ya pale Libya bao 3-1. Sasa mchezo huu dhidi ya Azam FC hautakuwa mchezo rahisi kwa sababu kama tunavyojua kwamba zinapokutana Simba na Azam mechi inakuwa very tough, very tough, tough kweli kweli. Kwa hiyo basi ni mazoezi ambayo yatatoa hatma kwa Simba kuvuna alama tatu ama kwa Simba kupoteza mchezo au kutoa sare. Lakini yote kwa yote, kwa namna ambavyo benchi la ufundi linaandaa timu hapa na namna ambavyo wachezaji wameandaliwa, basi ni sina shaka kwamba Simba sasa wanakwenda kupata ushindi kwenye mchezo wao dhidi ya Azam FC.
Ambayo yanaendelea hapa yakiongozwa na kocha wa viungo, lakini anaonekana kwa uzuri kabisa Fadlu Davids, kocha mkuu wa timu ya Simba ambaye mchezo wa mwisho akiwa kama kocha mkuu aliongoza Simba kufuzu katika hatua ya makundi kwenye kombe la shirikisho barani Afrika kwa kumfunga Al Ahli Tripoli ya Libya magoli 3-1. Hao ni nyota wa Simba, mpenzi mtazamaji, kama unavyoweza kuwashuhudia hapo kwa uzuri kabisa, anaonekana Debora Fernandes akiwa ameweka kiereni fulani hivi kama ilivyokuwa utaratibu kwa wachezaji katika kujitofautisha. Lakini kitu ambacho pengine mtazamaji unajiuliza ama umekuwa ukijiuliza ni hivi vifaa ambavyo wachezaji wanakuwa wanavaa vya rangi nyeusi. Hivi ni vifaa maalum ambavyo wanafungwa kifaa kama GPS ambacho kinakuwa kinasaidia katika benchi la ufundi kufahamu mchezaji huyu amekimbia umbali gani, amefanya mikimbio ile ya uwanjani, lakini ametumia nguvu kiasi gani. Ni vifaa maalum ambavyo katika sehemu ya juu ya mgongo kinawekwa hicho kifaa maalum. Ni vifaa ambavyo mara nyingi vinatokea nchini Ugiriki.